Pia ameingia kwenye greatest of all the time. So unaelewa
Yeah.
Mangoma hivi.
hizo.
Rush, Rush.
Rush imeingia pale.
Yeah. Na ngoma ya Afrobeat ya mtoto wa kike inaongoza kwa views YouTube pale.
Yes.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo
Lakini mi binafsi yangu mimi kwa all the time mimi siaminiki kwenye all the time.
unaamini kwenye nini?
Siaminiki kwenye wakati wote. Huwezi kuwa bora wakati wote. Hauwezi kutoa wimbo ambao utakuwa bora wakati wote au msanii bora wakati wote. Mimi napingana nayo. Utakuwa bora kwa wakati wako, lakini si kwa wakati wote. Professor J tunamtaja kama ni mtu bora, lakini tukisema greatest of all the time ni kama kuna vitu kama tunakuwa tunavikosea hivi. Lakini ni greatest, amefanya makubwa sana kwa wakati wake. Kwa wakati wote kidogo nitapata ukakasi.
Ah, sasa mimi wewe jitete sana kaka, kesho niletee list ya ngoma zangu 10 hapa, wewe utajua kama ni greatest of all the time au time to time.
Sawa mwalimu. Hizo zitakuwa greatest tu. Yeah.
Mbona mnasemaga Ngwair ni greatest of all the time na amedanji?
Ah, huwezi kuwa for all the time. Hizo ni mambo za kupeana moyo tu.
Ah, ndo mnasemaga kwamba bwana kibongobongo hakuna freestyler noma kama Ngwair, yani yule ni goat sijui na nini.
Yeah. Yani you can't stay fresh all the time.
Sasa mbona mimi sasa hivi nakwambia kaka, kesho niletee mikwaju 10.
Hata ndizi inaoza. Greatest, sio all the time. Nitakudanganya.
Greatest of all the time.
Itakuwa ni greatest.
Of all the time.
Siamini kwenye all the time. Huwezi kuwa bora wakati wote.
Greatest of all the time.
Hata wewe nao huwezi kuwa bora wakati wote.
Greatest of all the time. Greatest of all the time. Niletee mikwaju. Niletee mikwaju ya greatest of all the time.
Nitakuletea greatest.
Of all the time.
Nitakuletea greatest.
Kwa hiyo all the time atakuja na
Haja ataleta all the time.
Unajua all the time ni kwamba msanii anafanya vitu ambavyo inawezekana kuna wengine hawajavifikia na kibinadamu hiyo ipo. Unanielewa sijui. Mtu kama Michael Jackson kavunja rekodi nyingi sana ambazo wasanii wengi wa sasa hivi hawajazigusa. Lakini ukifuatilia unagundua hiyo. Kwa hiyo greatest of all time ipo.
Mi binafsi yangu katika huo mtazamo.
Kama hoja yangu ni kwamba Codax, hoja yangu ni kwamba sawa.
Yani ni mitazamo.
Hoja yangu ni kwamba kama kuna records za msanii amezivunja ambazo wasanii wengine hawajazigusa, huyo ni bora wa muda wote.
Yeah. Yeah. Yeah.
Muda wote inatokea kwenye kukosa mtu ambaye ana replace hiko kitu.
Yeah.
Kwa mfano Mangwair, tukipima labda sasa hivi kwa dunia hii tuliopo mpaka leo, tukihisi kwamba ama tukiona kwamba hakuna freestyler mwenye kufreestyle uzuri kama Mangwair, maanake Mangwair anabaki kuwa freestyler bora wa muda wote.
Yeah. Yeah. Na ubaya ni kwamba tunamtaja Ngwair, Messi, no disrespect, na mheshimu sana. Inasemekana kwamba ngoma zake zote alikuwa na freestyle. Ni vitu ambavyo vinasemekana, lakini kwa takwimu hata ukiingia YouTube unakuta kuna video moja tu ya Ngwair na freestyle. Lakini kwa mtu kama Godzilla anazo nyingi sana.
Na mimi unajua, by the way, mimi nilikuwa naivunja hiyo ya Ngwair kwa bwana mdogo Wizzy MP, huwezi amini.
Yeah. Yeah. Ah, unamkosea. No, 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 don't do that, man.
Umemkoseaje?
Don't do that.
Amemkoseaje?
Yeah.
Unamkoseaje?
Don't do that. Kwa sababu gani? Wizzy MP kijana ambaye huyu unasema anakuja sasa hivi unasema kwamba Ngwair amevunja utawala wake. Unajua alianza kaanza katika hasa hasa hii mitikasi, kuna watu wakali kwenye hip hop zaidi hata
Sasa mimi siamini ukongwe, mimi naamini ukali wa mtu anapotokea.
kuna watu wakali zaidi hata ya KRS-One, lakini KRS-One heshima yake inabaki pale kwa sababu yeye ni muasisi wa hip hop.
Yaani unajua ukisema kwamba navunja rekodi haimaanishi kwamba mtu unamvunjia heshima.
Sasa hip hop, no, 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 no. Ukiongelea hip hop unaongelea kitu kingine. Hip hop, hip hop.
Hapana.
No, hip hop, mada za hip hop waga zina heshima yake.
Sikiliza.
Yaani
Ai,
Mimi sasa
mada, yeah.
ai, ai,
mimi nitoe huko.
Yani yani hip hop tuna heshima zetu, yani tuna vitu
ai, ai. Hello.
Huko mimi nitoe.
vyetu ambao yani
Hello.
Na hiyo mimi nitakuja kuizungumza siku yake.
yeah.
Kweli mimi unajua nimefanya uchunguzi sana. Namsikiliza yule dogo yule, anavyo rap.
With MP.
Yeah.
Yeah.
Angalia, fuatilia pia, labda kwa sababu internet hazituonyeshi.
Unapata time ya kumuona Wizzy kwa sababu yupo kwenye kipindi cha internet na clip zake zinasambaa.
Ila sasa kama si hatujaona kipindi
Okay.
Lakini Ngwair utapata
cha internet, huyu ambaye
Yeah. Okay.
hip hop
tunamuona lazima tumweke
Kuna.
iko hivi, hip hop ni iko hivi, hip hop ni kama wenyewe nakwambia ni kama jeshi.
hapo.
Yaani utaheshimu wale watu walioanzisha. Unaweza kuwa mkali kuliko KRS-One, lakini KRS-One anabaki kuwa mwalimu. Akikufundisha inabidi utulie usikilize misingi ya hip hop.
Sasa hapo tunatofautiana kwenye kitu kimoja.
Yeah.
Yeah.
Mimi kusema Wizzy MP ni freestyler mkali kuliko Ngwair, hiyo sio disrespect.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Huo ni uhalisia. Sasa kama mtapima vitu mafanikio kwa ukongwe kwa sababu watu wameanza, sawa, lakini mimi
What if yeah. Yeah. Kama Wizzy MP mwenyewe ana appreciate kwamba nimejifunza kutoka kwa Ngwair hizi skills.
Unaweza usijifunze kutoka kwa mtu fulani na ukawa bora kuliko mtu
Yeah. Yeah. Yeah.
kuliko yeye, na unaweza
fulani.
Sipingi kuwa bora kuliko yeye.
ukajifunza na ukawa bora kuliko yeye.
Yes.
Heshimu mwalimu, huwezi kuwa bora kuliko mwalimu hata siku moja.
Kwa nini unatukataa?
Kwa nini?
Atakufundisha, atakufundisha.
Kwanza ubora ni nini? Ubora ni tusi.
Ubora ni nini?
Mwalimu atakufundisha. Listen, taratibu. Wewe umepigishwa journalism na mwalimu, si ndio?
Yeah.
Amekufundisha. Inawezekana umetoka pale kwenye darasa lake umekuwa bora zaidi yake, maybe katika sehemu mbalimbali, mafanikio bora
Umekuwa bora za
Bora zaidi.
katika mafanikio na vitu kama hivyo.
sawa.
Lakini Hiyo haifichi ya kwamba mwalimu atabaki kuwa mwalimu, kwa sababu ile knowledge yake pia ilikuchangia wewe kufikia hapo ulipo.
Hatuvui cheo cha mwalimu Codax, lakini ubora unazidiana.
Sasa hiyo ndo hip hop mzee wangu. That's hip hop. Mahoja za hip hop zinakaa kwa respect. Yani lazima
I
Mimi hiyo hoja sijawahi kuisikia
respect. Hizo ndo
like this kwa
hiyo.
hoja za hip hop.
sababu nilivyosema nataka
Yeah. Fuatilia podcast za watu kama kina KRS One. Yani mimi nakupa waasisi wa hip hop.
Mimi unajua mimi Codax hata unipe sijui Tupac kaongea.
Nakupa waasisi wa hip hop. Yeah, achana na Tupac.
Mimi nikiwa na mawazo yangu ambayo napingana nayo, haijalishi kwamba kaongea Marekani, kaongea sijui nani, uhalisia unabaki hivyo.
Achana tunabishana kwa hoja, yani sio uhalisia, tunabishana kwa hoja.
Na hata hao sasa hoja yangu mimi, haya sawa.
Unamtaja Tupac kama greatest of all the time. Watu wanamtaja Tupac kama ni mkali wa muda wote, si ndio? Lakini Tupac pia ukikaa ukiangalia katika interview zake kama ni mfuatiliaji mzuri, Tupac ni mtu ambaye alikuwa ana respect kubwa sana kwa watu ambao wametangulia. Na huyu KRS One ambaye nakutajia, huyu ni muasisi ambaye mtu yoyote ambaye anaifahamu hip hop deeply lazima hamtaji huyo mtu, ni kama mwalimu. Lakini ukifuatilia tu unaweza kuniambia kwani KRS kafanya vitu gani vya ajabu? Anaheshimiwa kwenye misingi ya hip hop. Yeye ni mwalimu, wao ndio waasisi pale Bronx wakati hip hop inazaliwa, wale ndio waasisi wa hip hop.
Tunaruka nayo hiyo ama tutakuja nayo siku nyingine?
hiyo subiri, mimi sijakataa.
Yaani kuhusu hip hop tutabishana hadi kesho.
No, no, no.
Labda muongelee katika general na angle
Nisikiliza, sikiliza,
Na hatubishani,
zingine. Ila
sikiliza.
tunajenga hoja.
Codax, nisikilize, nisikilize Codax.
kumcompare Wizzy MP na Mangwair ni disrespect.
Nisikilize Codax kitu kimoja.
Yeah. Mtu anayejiita mzimu wa Mangwair, yeye mwenyewe anajiita mzimu wa Mangwair.
Hatucompare. Codax, nisikilize, nisikilize.
Yeah.
Kuimba kupokezana, mpe nafasi sana.
Mchezo wa bende.
Hatucompare. Tunazungumza kuhusiana na greatest of all the time.
Yeah.
Na Haja amesema kwamba inawezekana ukawa bora na watu wakavunja rekodi zako, wanakupa nafasi ya kuwa the greatest kwa sababu umevunja rekodi ambayo tulikuwa tunaamini yule bora alikuwa nazo.
Yeah. Yeah.
Sio, umeelewa? So kama Ngwair alikuwa bora, ndio tunaamini hivyo, lakini tumepata mtu mwingine ambaye amevunja maybe record za Ngwair, hatuwezi kumpa.
Sasa huyu anakuja anavunja kauli yake kwamba hakunaga greatest of all the time, ameingia katika mstari wangu. Anasemaje? Kwamba Wizzy MP amekuja kuvunja utawala wa Ngwair, si ndio? Maana yake ni kwamba Ngwair hajawa greatest of all the time kwenye wakati huu, ndo kuna huu time yake sasa. Yaani huwezi kuwa fresh wakati wote. Hiyo ndo point yangu. You can't say fresh all the time.
Sawa.
Kwa hiyo
Na okay.
Ila unaweza kuwa fresh. You can be fresh.
hutaki tumweke Wizzy MP kama ni freestyler bora kwa
Namheshimu sana kwa wakati huu, namheshimu sana. Ni mkali sana.
Kwa hiyo ni bora, lakini bado hajafikia nafasi ya Ngwair.
Kwa wakati huu.
Bado hajafikia nafasi ya Ngwair.
Kwa wakati huu ni mkali.
Mimi hapa, mimi nawaambia.
Yeah. Yeah.
Mimi nimejaribu kufuatilia zile freestyle za bwana mdogo.
Yeah.
No for disrespect, lakini ukweli ni kwamba sometimes tusipime ubora kwa sababu ya ukongwe wa vitu, kwa sababu kuna mtu ameanzisha kitu, heshima yake tutaiweka pale pale. Lakini ukweli ni kuwa hivi vitu huwa vinazidiana, huwa vinatokea mmoja. Hata wewe ambao umeanzisha, nisikilize basi.
Na una ikaingia kwenye ligi kwamba kunaga greatest of all the time.
Msikilize,
Sasa wewe
Yaani
msikilize,
mbona unajitoa mashavu tu wewe,
unachokiongelea,
msikilize.
jisikilize sasa.
Msikilize kwanza. Msikilize, Maliza.
Kwa hiyo mimi nachoweza kusema ni kwamba inawezekana kabisa kuna muasisi ameanzisha kitu fulani, lakini kuja mtu mwingine kuwa zaidi ya yeye sio matusi.
Yeah. Yeah. Ndio nachokiongelea.
Nisikilize basi.
Hauwezi kuwa greatest of the time, ndio tunarudi pale haja.
Sasa mimi kauli yangu ndio maana nakwambia, kwangu mimi nimesema Wizzy MP ni bora kuliko nani?
Yeah. Yeah. Ehe. Yeah.
Kuliko Mangwair
Ngwair.
Kwa wakati huu.
kwa wakati huu ndio, na huwezi kwa wakati mwingine kwa sababu Ngwair ashafariki kaka.
Sio kwa wakati wote lakini. Na sio kwa wakati wote, sio kwa wakati uliopita kwa sababu hakuwepo. Si ndio?
Unakubaliana mimi ninachozungumza? Mimi hoja yako mimi naiacha.
Nakubaliana na wewe kitu kimoja.
Mimi nazungumza kuhusu Wizzy MP ambaye wewe umesema ni kumvunjia heshima Ngwair, which is mimi nikasema kumvunjia heshima mtu, kumvunjia heshima mtu, kusema kwamba Codax.
Mimi kwangu mimi, kwa mimi naifahamu hip hop. Mimi ni hip hop presenter bro. Mimi ni hip hop presenter. Naheshimu sana misingi ya hip hop. Yaani
Mnaongea sasa wote wawili, namsikiliza nani?
Basi mimi nimemaliza.
mimi naheshimu hip hop. Yeah. Kama tunaiongelea kwa mada za kimtaani ni sawa, lakini kwa misingi ya hip hop, hip hop inaheshimu sana watangulizi, waasisi, na ndio maana wanatajwa mpaka kesho.
Kwa nini ukisema kwamba Wizzy MP ni bora kuliko alivyokuwa Mangwair unahisi kwamba ni kumkosea heshima?
Nina swali zuri sana mwanangu. Kwa nini nahisi kumkosea heshima? Wizzy pia amekaa kwenye kiti zaidi ya mara tatu. Alikuja mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Yeye mwenyewe kupitia kinywa chake anakiri zaidi ya mara tatu, niiteni mzimu wa Ngwair. Anapenda kujiita hivyo.
Sawa.
Kwa sababu gani? Anaamini Ngwair aliyoyafanya yamemuinspire yeye. Kuna siku moja nilimuuliza swali kama mlikuwepo. Unasema Ngwair amekuinspire. Record za Ngwair kama hazipo hivi mtandaoni, ulikuwa unapata wapi time ya kumsikiliza Ngwair mpaka amekuinspire? Akasema ni mtu ambaye nimekuwa nikisikia zile story kwamba huyu mtu alikuwa haandiki na vitu kama hivyo. Nilipata bahati ya kusikia vitu kama hivyo. Inani-inspire hata mimi kwenye ngoma zangu pia.
Turudi kwenye msingi wa swali langu. Yaani kwa nini msanii ambaye new school akiitwa bora kuliko old school inaonekana unamvunjia heshima msanii aliyopita, kwamba hatutakiwi kupima huo ubora?
Nisikilize. Tunarudi pale pale. Yeah. Yeah.
Yaani Hatupaswi hata kama ni kweli bora, tusiseme huyu bwana sio bora, bora mtu fulani, wakati kweli kuna vigezo tunaona kafanya extra zaidi ya yule ambaye wa nyuma.
Yeah. Sasa hapo tunarudi hapo.
Iweje tuseme kwamba sasa tunamvunjia heshima?
Yeah.
Mimi nadhani ifike wakati tubadilishe mindset.
Yeah. No, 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 no.
Yaani hiyo ndio kweli.
Kabla hatujamaliza, kabla hatujamaliza.
Hata S2 Kids sasa hivi kinachotokea kwa S2 Kids wanamdevalue, lakini ukweli ni kwamba ni moja kati ni moja kati hip hop.
Yeah. Sasa hiyo sio hip hop. Huko umetoka, huko sawa. Hiyo sio hip hop.
Mimi najua ni mfumo wa maisha.
Not hip hop. That's not hip hop.
Yani ndo hiki tunachokizungumza.
Hip hop, mimi nakupa walimu wa hip hop. Na interview zipo, ukitaka nikusanyie data nitakupa. Nakwambia watu wanaoheshimika kwenye hip hop. Kwa nini wanaheshimika mpaka leo?
Mimi sijamvunjia heshima Ngwea, lakini ukweli ni kwamba Wizzy MP ni mkali kuliko Ngwea.
Wanaheshimika kutokana na legacy walioitengeneza. Huyo Wizzy MP unayemsifia hapa anasema mimi pia nimejifunza kwa Ngwea.
Asante.
Haijalishi, kila mtu ana mwalimu wake.
Sasa hiyo haijalishi ni wewe, lakini yeye kwa yeye mwenyewe unayemtetea anasema mimi namuinspire, nimekuwa inspired kwa Ngwea.
Kwani mwenyewe Wizzy MP anasemaje?
Yeye mwenyewe anasemaje? Kama vipi tumtuangie Wizzy MP hapa?
Kwamba hivi subiri.
Mimi nakwambia noe, Wizzy, ngoja Wizzy hata umcheki.
Yeah.
Kwa ile kuogopa game utamuonaje?
Hawezi kuogopa.
Unajua mimi nakuja, mimi napasua hivi, mimi sitaki kupindisha maneno.
Yule ni msanii wa hip hop. Yule ni msanii wa hip hop. Yaani yule ni hip hop.
Kuna hiyo mentality mbovu ya kwamba bwana mimi nikitokea mbele ama mtu yeyote akizungumza kwamba bwana kuna rapa mkali kuliko Nikki Mbishi tamaduni ama Songa, itaonekana mimi nimekuvunjia heshima.
Heshima, ya.
Lakini ukweli ni kwamba kuna vizazi vingine bora vinazaliwa zaidi.
Ni kweli.
Ukisema kwamba Noe ni mkali kuliko sijui mtangazaji gani wa miaka 80, haina maana kwamba yule amemvunjia heshima, na inabaki kuwa respect kwa sababu tunawa recognize, tunajua umuhimu wao.
Mimi, yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ubora
Ni kweli.
Na kuelewa haja. Mimi sibishani na point yako.
unasaidiana.
Yeah.
Nilishawahi kusema hiyo siku moja kwenye status yangu kwamba nimefuatilia interview za mtangazaji fulani, nimegundua hakuwahi kuwa bora, ila alikuwa peke yake kwenye ile generation.
Sure.
Walini mind kinoma.
Sasa hizo ni mentality ambazo mimi sikubaliani nazo
So inawezekana, yes, inawezekana kuna watu waliwahi kuwa bora, lakini walikuwa bora kwenye generation ambao walikuwa labda peke yao, hawakuwa na washindani, hawakuwa na watu ambao wanawapa challenge ya kufanya vizuri.
Yeah. Yaani haja unachokiongea yeah. Yeah.
kufanya vitu ya hata kwa wasanii.
Inawezekana hata wangekuwa kwenye generation hii hapa ya sasa hivi ambayo ina watu wengi na ina challenge nyingi na ina struggle nyingi, inawezekana kuna watu hata wasingeweza kufua dafu kwa kile ambacho wanakifanya.
Unachokiongea okay. Yeah. Yeah. Okay, point
Na mimi kwa audition
Umeelewa? Sijui.
yenu mmeweka sawa.
dakika moja sawa, unakuja nakupa mfano wa mwisho.
Na mimi naomba niongee, Yaani wote mmeweka sawa.
Sawa, mfano wa mwisho.
Haja umeeleweka sana.
Mfano wa mwisho.
Nisikilize basi, mfano wa mwisho.
Nimekuelewa mzazi. Yeah.
Inawezekana labda leo hii Ngwea angekuwepo yuko hai, Wizzy MP pia yuko hai kwa era hii, dunia yote ingeondoka na Wizzy MP.
Yeah. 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 Okay.
Hiyo ndo hoja yangu, lakini kwa sababu yeye ameweka mizizi, hatu disrespect.
Tunakwenda sawa, sawa. Sawa. Yeah.
Lakini ukweli ni kwamba Wizzy MP kaja kuvunja utawala wa Ngwea na ni bora zaidi ya Ngwea kwa sababu anafanya vitu vikubwa zaidi.
Okay. Hayo umeongea.
Tano kwa kila kitu ambacho Ngwea hatujawahi kumuona huko.
Nakuja kwa upande wangu. Sasa unatoa nafasi watu waongee sasa bro. Mbona unamaliza wewe kila kitu?
Mpe nafasi mkuu wa kipindi.
Hiyo kwa upande wako wewe umeongea.
Haya, nimekupa nafasi, uwanja ni wako.
Asante. Wote mmeongea vizuri. Na mimi ni mtu ambaye siku moja kwenye hiki kipaza niliongea. Sipendi utaratibu wa kusema vya zamani vilikuwa bora. Mimi mwenyewe hiyo sikubaliani nayo. Taratibu tunakwenda. Eti kwamba bwana sisi tulikuwa tunaimba. Kwanza mimi nakukataa ukinipa hizo. Nyie vijana wa sasa hivi mnafanya nini? Tuliimba enzi zetu. Sio kweli. Au enzi zetu tulitangaza bwana. Nyie bwana, nyie sasa hivi mnacheza tu. Sio kweli. Kila generation ina wakati wake, na heshimu sana hilo. Lakini tukirudi katika upande mzima, siku moja walikuwa wanamcompare Zuchu na Lady Jaydee. Niliona ile conversation ilikuwa ni X. Kila mtu alisimama upande wake. Na watu walikuwa wanakwenda mbali, wanapima kwamba Zuchu ni mtu ambaye amepata mafanikio, album zake zimefanya hivi, Jide hakuwahi kufika, vitu kama hivyo. Kila mtu alikuwa anakuja na fakti zake. Mwisho wa siku Zuchu kama Zuchu aliandika kupitia mtandao wake wa kijamii, jamani, ni compare na mtu yoyote, msije mkanikompare na Lady Jaydee. Nikamwona Zuchu ana akili sana. Aliona kunikompare na Lady Jaydee, hicho kitu mnachokifanya kitu hakiwezekani kabisa. Huyu ni mamangu. Inawezekana kwa sasa hivi nimeachieve vitu ambavyo yeye hajaachieve. Si mbaya, ni wakati wake. Lakini mimi nipo kwenye era ya digital, taratibu tunakwenda.
Sasa kwa hoja hiyo, maana yake kwa hoja hiyo greatest of all time yupo.
Oh, haja tuende taratibu. Mimi nakupa mifano.
Kwa hoja yako wewe greatest of all time wapo.
Nakupa mifano. Tuende taratibu basi, namaliza. Okay, namaliza. Zuchu huyo sasa alikataa kukompare na nani? Na JD.
Sawa sawa.
Huyo Zuchu sasa.
Sawa, kwamba anamweka Lady Jaydee kama ni mkali
Kwamba yule mimi ni mamangu.
Wa
Yes.
ni bora wa muda wote.
muda wote. Yes.
Listen, stories za muda wote huko kwingine, huko tunakuja.
Si ndio ipo hivyo.
Na kuzungumzia ni kwamba yani mimi na force, mimi nakwenda kwa fact, nyinyi mnakwenda kwa maneno ya mtaa.
Codax, sasa wewe unajichanganya.
Huyo Zuchu mwenyewe hataki kukompewa. Yeye ndio mnajichanganya.
Yaani Codax unaenda kule
Na hilo
Yaani yeye ndio
unarudi huku.
ndo lilivyo kwamba Lady
mnajichanganya.
Yaani
Jaydee ndo
Yaani
pogo
greatest wa muda wote.
hiyo nakubaliana nayo.
Yes, sasa kumbe kwa nini unakataa
Haya, okay. Zuchu hiyo
Sasa mbona unasema hakuna greatest of all time?
kwamba hamnaga mtu wa muda wote?
kuna conversation mbili tofauti hapa. Kumdisrespect mtu ambaye ameanza. Nimemaliza mfano wa kwanza, Zuchu alikataa kukompare na nani? Na JD. Na ile conversation iliisha kabisa. Kila mtu alipenda, kamaliza kwa heshima kubwa. Nikaona huyu binti ana akili, anaelewa maana ya uasisi. Anaelewa kwa maana ya kutangulia. Nimekuwa nikimwangalia kwenye TV natamani kuwa Jide.
Kwa hiyo Zuchu hawezi kuwa bora kuliko Lady Jaydee.
Anaweza kuwa bora lakini kwa heshima.
Hipi?
Listen to me. Bro, muasisi ni muasisi.
Kwamba tukisema sio heshima.
Sasa unabishana Zuchu mwenyewe aliongea bro.
Zuchu anabishiwa tu, Zuchu nani?
Yaani Sasa yeye ndo kakompare, yeye ndo kakataa. Yaani tunakwenda kwa fact bro.
Tunamuelimisha hata huyo Zuchu kwamba toa mawazo mgando.
Yaani tubishane kwa fact. Hakuna mawazo mgando.
Mimi ningekuwa meneja wa Zuchu ningemwambia Zuchu, umenikosea heshima.
Kumheshimu mkongwe ni mawazo mgando. Yeah. Yeah.
Watu wanakwambia wewe ni bora, pima pia vigezo.
Yeah. Yeah.
Iko hivyo. Ndio maana hata leo
Kwamba Zuchu anaweza kuwa bora kuliko Lady Jaydee. Ah, wewe mjadala ufungwe.
dunia inamtaja Chris Brown kuwa mrithi wa Michael Jackson. Hajafikia zile level. Ila kadri siku zinavyozidi kwenda,
Yeah.
Akifikia.
Chris Brown ana uwezo wa kuwa bora kuliko
Muasisi atabaki kuwa muasisi.
hiyo, inabaki hivyo hivyo, lakini ubora huwezi kuwa ule ule brother.
Muasisi atabaki kuwa muasisi. You can't be bro, huwezi kuwa bora kuliko mwalimu wako hata siku moja.
Sasa hivyo vitu viwili, muasisi atabaki kuwa yule yule, lakini ubora unabadilika.
Muasisi atabaki kuwa no matter what. Muasisi heshima yake itabaki pale. Compare na watu wa vijana, mcompare na Yami, mcompare tutafurahia. Sio mcompare na Lady Jaydee. Kumcompare pia Wizzy MP.
Mwenyekiti, mimi naomba, mimi nimemaliza.
Kumcompare Wizzy MP na Ngwea, unamtukana Albert Mangwair, rest in peace kokote ulipo bro, na kutetea kakaangu, sijapenda.
Mimi Kwenye maisha kuna vitu viwili vinaweza vikakufanya usitoboe, ikiwemo na uoga.
Hakuna maisha imeisha.
Uoga kwamba majority ya wana hip hop watanionaje?
Umeelewa? Sijui.
Yeah.
Man, mimi hapa nawaambia nyie wana hip hop,
Yes.
Yeah.
njoeni ongeeni mnavyosema. Wizzy MP ni bora kuliko
Mimi
Ngwea.
Albert Mangwair kwa sababu kafanya vitu vikubwa, na hiyo haimaanishi kwamba tunamdisrespect Ngwea. Ngwea anabaki kuwa muasisi, lakini kuna vijana bora watakuja zaidi ya yeye.
Ndio. Ni kweli.
Wizzy MP ndo huyo amekuja.
Ndio.
Kunicompare mimi na mamangu Mariamu wa Migomba, unanikosea heshima.
Wewe uliwahi kufanya tarabu?
Listen to me. Yule ni mamangu, nimekuwa nikimsikiliza. Nimekuwa
Umewahi kufanya taarabu?
Kwa sababu kwa nini tukukompare wakati hapa mama Migomba anachamba
achana katika yangu ya taarabu.
Umewahi kufanya
hapa?
Yule ni mwandishi wa habari bro.
taarabu?
Tunakwenda taratibu. Journalism is all about journalism. Mimi nimewasikiliza hata sio wataarabu, nimewasikiliza wanaofanya vitu vingi.
Codex, usitufanye watu tukaongea hapa basi.
Taratibu, taratibu. Huwezi ukanikompea mimi na mamangu Mariam wa Migomba kwa sababu alianza kaanza. Chochote kile atakachokiongea mama nitamsikiliza.
Lakini wewe ufanye taarabu.
Inawezekana. Inawezekana mfano sasa hivi inawezekana mimi mama nimemzidi labda followers mfano, nimemzidi mfano. Nimemzidi labda kuna sehemu ambazo nimefika labda kisasa sasa yeye hakuwahi kufika, lakini yeye atabaki kuwa mwalimu. Siku ya kwanza tunafika hapa alikuwa anatupa nguzo. Jamani utangazaji una hivi na hivi na
Mimi nafikiri hao Codex wabaki kuwa waasisi,
Yes.
wabaki na
lakini ubora
Lakini ubora
waheshimike pia, ila usinikompare, lakini
unaweza ukapigwa.
haihusiani.
Bas.
huwezi kumkompare Umeme na Mariam wa Migomba au
Ubora hauhusiani. No, yani
Kukompare, unajua Codex, dakika
kumkompare Zahara na Mariam wa Migomba. Yule ni
kuna vitu
moja.
mama, yule ni muasisi.
Kukompare unajua ni nini? Kukompare ni kulinganisha vitu.
Yule ni muasisi. Ndo mnachokiongea. Sasa huwezi ukalinganisha vitu kama hivyo.
tuzungumze mmoja mmoja wakuu.
Yeah.
Tuzungumze mmoja
Mimi
Huwezi kumkompea mtu na
mmoja.
nadhani kuna mstari mwembamba sana kati ya, na hiyo unajua imekuwa hivyo game, watu wengi wamekuwa waoga sana kuongea.
muasisi wake. Yeah. Sio uoga, heshima for the respect bro ya game.
Mimi nakwambia sawa, nisikilize basi.
Yeah.
Nipe dakika moja na wewe nitakupa dakika moja.
Yeah. For the culture man.
Sawa, tusikilizane sasa.
Yeah. Ukati compare Umeme na Mariam Migomba kwa heshima.
Tusikilizane. Game kwa miaka mingi imekuwa na uoga wa watu kuongea. Lazima watu tuseme ukweli jamani. Uasisi ubaki kuwa uasisi, lakini ubora unapigwa.
Ubora.
Kitu ambacho Codex mwenyewe yeye anasema, yeye aamini greatest of all time, mtu bora wa muda wote.
Yeah, huwezi kuwa bora muda wote.
Sasa kama uamini hivyo, maana yake ni kwamba kuna mtu anakuja ana uwezo wa kuubiti huo ubora.
Lakini kama ulianza. Yeah. Yeah.
Ndio maana yake ni kwamba huyu mtu hawezi kuwa bora muda wote.
Sasa hapa tuongee lugha moja. Tufunge mjadala.
Kilichokuwepo sasa, nimalizie alafu nikupe.
Haja, umekuja. Tufunge mjadala sasa.
Kilichokuwepo ni kwamba watu wengi walivyo kuna baadhi ya misingi ya watu wameiweka, na watu wanaogopa sana kudiskasiwa kwenye magroup kwamba huyu mtu anamkosea heshima, lakini kusema kwamba Nora ni bora kuliko Haja, hiyo sio kumkosea mtu heshima, hiyo ni kumpa vyeo vyake.
Ehe. Yeah. Yeah. Haya, yeah.
Haja anabaki kuwa muasisi. Mimi leo hii inawezekana mimi ninachofanya, mimi na Danchibo, mimi nikawa bora kuliko Danchibo, lakini Danchibo yeye ni muasisi na amenitengeneza mimi.
Lakini Danchibo ni muasisi. Yeah.
Yeah.
Nakubali.
Kwa hiyo ni kwa sababu gani nimevunja rekodi tofauti,
Na hiyo ipo.
Yeah. Yeah.
labda pengine vitu tofauti tofauti ambavyo nimefanya Danchibo hajawahi kufanya.
Hajafikia.
Yeah.
Yeye amebaki kuwa mkongwe
Yeah. Yeah.
Yeah.
ambaye ameshape watu wengine.
Iko sawa Haja.
Sasa kwa nini tusiseme mimi ni bora kuliko yeye?
Iko sawa, iko sawa. Narudi pia na upande wangu. Umezungumza vizuri sana. Hapa sasa tumalize mada ili wote tusimame upande mmoja. Umetoa mifano mizuri sana Haja. Inawezekana kwa sasa wewe hata interaction yako watu wanaokufuata mitandaoni huwezi kucompare na Brother Dan Chibo. Kutokana maybe na wakati wake ulishapita kuliko wakati wako. Iko sawa kabisa. Lakini kuna kitu kimoja kinaitwa heshima, respect. Respect, listen to me. Mimi na baba, mimi mfano baba yangu ananisikiliza sasa hivi, mzee wangu. Mzee wangu Mzee Daniel Mwangosi, nyama mkali.
Mzee Daniel Collins kutoka Makongorosi Chunya, au yuko hapa hapa mjini?
Si ndio? Yuko town mzee wangu.
Sawa.
Inawezekana mzee wangu kuna vitu alivifanya kwa wakati wake. Mzee wangu alikuwa na ndoto ya siku moja kusogea kwenye kipaza kama hivi. Hii kitu imetoka kwenye damu, mwenyewe anahadithia. Nilikuwa napenda kuwa mwandishi wa tunamaliza, okay, tunamaliza.
Codex, tumalize mjadala. Ukishamuingiza baba hatuwezi kubisha. Hapa utamuingiza baba utamleta na mama.
Swala ninyi mtamaliza mjadala nje.
Tunamaliza.
Swala la Cheza Pesa liko hapa kama kao.